Endelea kama ndo umefika sasa hivi, hii ni Love Cruise 92.1 Crown FM.
Mm.
Sisi humu ndani bwana ni tunaongelea tu mapenzi, hatuna story nyingine, ni mapenzi tu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ukija ukakutana na mapenzi huku ukaanza kusema no mapenzi ndio mambo yetu.
Yeah.
Kama wewe mapenzi hajawahi kukufanya kitu, kuna namna ila atakukuta.
Mm.
Yeah, sasa tunapiga story hapa ndani na kama una lolote unataka kushare, namba yetu ni ile ile 0695684111.
Yeah. Mm. Mm.
Kupitia hiyo namba tunaweza kuwasiliana humu ndani vizuri. Yeah, si ndio?
Yeah.
Anasema nisome kama Juma kutoka Mbagala.
Mhm.
Nilikaa mwezi mmoja bila ya kufanya tendo, ila nikawa nahisi kutetemeka.
Eh. Kumbe watu wasipofanya tendo wanatetemeka.
Kwa mwezi.
Ah, wanaume wana siri sana.
Hiyo ni mpya. Inawezekana eh?
Eh, sasa ukituuliza sisi tutakujibu nini? Jamani.
Nauliza Love Cruisers.
Okay.
Inawezekana kweli kwamba
Mtu akatetemeka.
labda unakuta hujazoea ni arosto.
Sasa wanatetemeka nini? Miguu, kiwiliwili, shingo au nini?
Swali zuri.
Wanatetemeka kitu gani exactly?
Well, ni kama vile labda tuseme ni kama vile amemisi, so mwili haujazoea.
Mm. Okay.
Lakini it's tusizoee sana, so unajua
Lakini madaktari wanasema hakuna tatizo lolote mtu asipofanya.
kwa afya
Sasa inakuwaje wengine wanatetemeka?
inategemeana. Wengine wanachanganyikiwaga.
Okay.
Unashangaa tu wanafanya vitu vieleweki eleweki.
Mm.
Yeah.
Oh, sawa. Mhm.
Anasema jamani, Dr. Nelly, nilikumisi sana kipenzi. Naitwa Tini kutoka Kigamboni. Asante sana Tini. Habari za hapo mjengoni?
Poa.
Anaitwa Daniel huyu kutoka Mbezi Beach. Anasema kuna dada jirani yangu nampenda sana, ila sielewi nimtokee vipi.
Mm. Mhm.
Jamani, naombeni ushauri nifanyeje?
Haelewi tena amtokee vipi huyo dada jirani yake.
Yaani ameshindwa kuelewa mtokee vipi. Ngoja aje amkute aje Melody. Unakuja kwenda unakuta watu wameshaondoka.
Jirani kashasepa.
Muda sana.
Mm.
Don't wait. Hamna haja ya kusubiri sete.
Kabisa.
Shoot your shot. Kama jirani yako ana madhara, shoot your shot bwana. Wacha uoga. Tena hiyo katika huu msimu wa Valentines.
Mm.
Unakuwa creative.
Una shoot tu.
Anasema anaitwa Valentin Mohamed.
Mhm.
Huyo anasema anatokea Mozambique. Okay. That's good. Tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Mhm.
Ibn Baraka huyo. Hiyo ni YouTube direct. Tuko live YouTube.
Of course.
Yeah, wewe ukiandika tu Crown Media pale YouTube utatuona vizuri.
Yeah.
Yeah. Anasema hello hapo studio.
Hello.
Yeah, tuko pamoja. Na anasema kwamba mimi nina mpenzi wangu.
Mm.
Ninampenda na yeye ananipenda, ila shida ni wazazi wangu.
Mhm.
Wao hawataki huyu ninayempenda, ila kuna mtoto wa rafiki yao ndio wanataka niwe naye kwenye mahusiano.
Eh.
Na wamemchukua, tunaishi naye hapa nyumbani na yeye ananipenda mimi. Nilikuwa naomba ushauri jamani, tarehe 14 kesho kutwa nijue cha kufanya.
Ah, kumbe watu bado wanachaguliana watu.
Sema
Ni hatari.
Hapo wazee wameshakaa wakasema, huyu binti hawezi mfahamu kijana wetu. Haiwezekani.
Mm.
Mimi kuna mtoto fulani pale nishaongea naye vizuri, anakuja hapa nyumbani. Kondo amewekwa nyumbani.
Mhm.
Huu ni mtego ujue.
Ili usiondoke.
Yaani wamekuletea mboga uangalie uone okay, vipi inakufaa haikufai.
Mm. Au haikufai, yeah.
Jiangalizie mwenyewe sasa temptations za humo ndani kama unaziona.
Jambo la msingi kabisa.
Na mtoto mwenyewe ameshaelewa, anasema mimi huyu namtaka. Unatoboaje?
Hapo ndo hatari inapoanzia ndugu yangu. Unajua kuna muda unaweza ukasema kuna mtu umempenda uko naye na nini, ila ni kwa sababu tu hujakutana na mtu mwingine ambaye anaweza kuwa bora zaidi ya yule ambaye uko naye.
Yaani kuna mtu unaweza ukawa naye akawa kwenye zile box zako, kuna some places ambazo bado hajakidhi vigezo na masharti, lakini umeridhika kwa sababu ndo ambaye unamuona kwenye macho yako.
Yeah.
Lakini anatokea mtu mwingine anakuwa amepata nafasi kubwa au kwenye vile vyumba ambavyo ulikuwa unatiki, labda anakosa kimoja au viwili, alafu kuna yule alikosa vitano au vinne. Kuna namna tu unaanza kuona okay.
Inawezekana.
Yeah.
Kuna huyu jamaa wangu bana naye aliletewa akaambiwa okay, wewe nenda kaangalie, angalia kama inakufaa sema.
Yeah.
Mbona alivyoona akasema mimi hii inanifaa vizuri kabisa.
Haki ya Mungu.
So muda mwingine huwezi jua, maybe it's something good that's coming to you.
Yeah.
So na kuepukana na muda mwingine kuepukana na mambo mengi ya familia. Wewe ukiangalia huyo uliye naye pia anaweza kuendana na mipango yako, labda like yuko anaweza kuwa familia na wewe na anaweza kuhandle pressure ambayo itakayokuwepo. We imagine amne uko kwenye mahusiano na mtu alafu ukienda kwao huoni ushirikiano wowote.
Kabisa.
Yaani ni kama vile una bifu na mama mkwe tayari. Hakutaki, si alitafuta mtu mwingine.
Hey.
Alafu mtoto akachomoa ili akuoe wewe. Sasa huo moto wake utakuwaje hapo ndani?
Lazima. Yeah, na hicho unachokiongea jana kwenye social media, kuna kama watu ambao wanafuatilia TikTok sana, kuna moja ya video ambayo inatembea sana. Hiyo video ni ya Kiswahili kabisa, yani Uswahili ni kwetu huko tunapoishi na nini, mambo mengi kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna tuseme wewe umeoa Nelly, alafu ex wako anatokea siku ya harusi yako, kaalikwa na mama yako kwenye harusi.
Ndio. Ex huyo.
Yeah, hiyo ex, alafu ex wako anakuja na kishindo cha kwenda, sijui unanielewa?
Ni mama anamkubali ex au?
Yani mama mkwe ni kuna namna kama ye na ex mkwe wake walikuwa kama damu zao zinaendana yani. Kwa hiyo sasa wewe umekuja kuoa mwanamke mwingine na mama mkwe kaalika ex wako, na ex amekuja kweli na kishindo, anakutunza wewe na mke wako, anatunza mama mkwe, anatunza, basi ni heka heka.
Ameandikika.
Kwa hiyo unajua kuna muda kuna hivi vitu ambavyo vinatokea, wazazi wanakuwa hapo na mama mkwe hawezi kunini, yani anacheka, anafurahi, ana nini, lakini mke wako amenuna na vitu vingine kama hivyo. So sometimes tunakuwa kwenye situation ngumu sana kutokana na mambo ambavyo yanaendelea kwenye familia zetu.
Yeah. Alafu muda mwingine usiforce.
Yeah.
Unaweza ukaforce ukashangaa, okay, ndio tunapendana, tunapendana, ding ding, tumeforce, tumeingia kwenye ndoa. Lakini hilo battle la wewe na mama mkwe,
Ni noma.
wewe na familia inakuwa kali sana.
Yeah.
Ila pia mapenzi ya kweli ndio yapo huko. Mtu unaona bora nipambane tu na huyu wa kwangu, si ndio tunapendana? Kwa nini jidanganye?
Yeah. Kweli.
Yeah, you fight for what is yours, vyovyote, akili kichwani kwako hivyo. Tuko pamoja, anasema mpaka tamati. Niko na kipenzi changu Mama Ilan. Tunawasikiliza. Anaitwa Milan Shao, yuko Mbezi Beach Tangi Bovu.
Okay.
Okay, that's beautiful. That's beautiful.
Kabisa.
Anaitwa Freddy huyu kutoka TVT. Anasema kuna dada mmoja anampenda sana, lakini mimi na yeye dini tofauti.
Okay.
Nipeni ushauri hapo nifanyeje?
Swala la dini ni wewe kuangalia misimamo yenu. Misimamo yako wewe. Unajua wakati unatafuta mpenzi kuna namna tu unatakiwa uwe na misimamo ambayo yani uwe na vitu ambavyo vinakuongoza kwenye kutafuta huyo mpenzi. Kwa hiyo inawezekana ikawa labda dini, ikawa lifestyle, inaweza kikawa chochote ambacho wewe kwako unaona kabisa huyo mtu akikosea, akiwa hana hiki, hatuwezi kwenda pamoja. Kwa hiyo lazima uanze na mikakati yako mapema.
Yeah.
Yeah.
Na pia ni vizuri Kufuatilia, yani wewe angalia research yako, inawezekana wewe binafsi unaweza kuhandle hicho kitu, kwamba mimi niko dini tofauti, huyu yuko dini tofauti, na tuko kitu tunafanya kitu kimoja kama familia, tutafanya hivi na hivi, itakuwaje hivyo.
Yeah.
Yeah. Focus on, si ndio?
Yeah.
Nisome kama Zafania, huyu anatokea Mbezi Beach, anasema tuko pamoja mpaka mwisho. Asante Zafania. Anasema mimi nampenda binti mmoja hivi na yeye ananipenda sana, ila hajawahi kuniita mpenzi. Nilikuwa naomba ushauri, je, ni move on au nimwambie ukweli kwamba mimi nataka niite mpenzi? Mimi ni heartbreaker kutoka Tanga. Hey. Amne, umemsikia heartbreaker?
Yeah.
Heartbreaker bana anasema anataka aitwe mpenzi
Anataka aitwe mpenzi na
na mpenzi wake yuko kwenye mahusiano, hajawahi kuitwa mpenzi. Sasa anaona kama vile ni utani, sijui niachane naye ni mambo.
Sasa mwambie.
Mwambie bwana, mi napenda ukiniita baby, ukiniita hivi, maneno yale unayopenda.
Yeah.
Yeah, mambo vipi hapo mjengoni? Siku yangu imeenda poa sana. Anaitwa Milan Shao. Yeah, niko na mama. Okay, mama Ilan. Sawa sawa sawa. I see, I see. Habari hapo mjengoni, hapa salama. Anasema jamani, sauti ya Dr. Nelly na Lumbasi zinanichanganya. We Hamida wewe.
Yeah.
Hamida wewe. Yeah, sasa tukiwa tunaendelea hapa Amne, tunaelekea kwenye msimu wa Valentines.
Ukiwa unahitaji Valentine's, naomba uhitaje kwa heshima zote zaidi.
Okay, nihitaji kwa heshima zote, tukiwa tunaelekea katika msimu wetu huu wa kuconnect hisia, yeah, msimu wa wapendanao, yeah, Valentines, lovebirds, wale ambao wao wakikaa wakatazamana hivi wanaona mbona tunapendana.
Yeah. Uh-huh. Yeah, thank you. Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh. Ndio.
Yeah, zimebaki siku chache tu.
Yeah.
Tuna leo au ni kesho tu?
Na kesho. Ni kesho tu nadhani.
Ni kesho tu.
Yeah, sasa hivi tuseme leo imeshaisha. Tuko kwenye kesho panapo majaliwa.
Sasa Jumamosi hiyo pale Onomo wanasemaje pale?
Yeah. Bwana, Onomo hawako nyuma, Onomo wako vizuri kabisa pale siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kama kawaida tunatakiwa tukutane pale baadaye kwenye saa 5:15 fulani hivi ya kujibu maswali. And of course tutakuwa na tunahitaji kapo mbili siku hii ya leo za kwenda kuisherehekea pia na wao pale Onomo Hotel kwa ajili ya kuenjoy wewe na yule unayempenda. Onomo anakupa ofa ya kuweza kuhudhuria pale, event itakuwa kali, kutakuwa kuna mambo mengi, live bands, vinywaji vya kwanza, kutakuwa kuna tolls, kutakuwa kuna mziki mzuri wa kucheza wewe na yule unayempenda. Lakini hii inatokea kwa wale ambao watapata bahati hiyo ya kuweza kushinda nafasi ya kwenda kulala pale Onomo Hotel.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo cha kufanya ni wewe na mpenzi wako mkae karibu kuendelea kuisikiliza Love Cruise.
Okay.
Na leo ndo tunafunga ukurasa rasmi.
Finally.
Yeah, so isije ikawa baadaye ukaanza kusema mimi sikuwepo, sikusikia, sikufanyaje. You make sure you stay right there kwa ajili ya kusikiliza na kuelewa na kujibu yale maswali, then tuweze kwenda sawa kabisa.
Yeah. Ya mambo ndo kama hayo.
Yeah.
Umeshasikia kutoka kwa dada mkuu Amne.
Ndio, tuna connect hisia tu.
Yeah, ni mwendo wa connect hisia mio Jumamosi.
Yeah.
Can't wait. You just wait and see.
Kabisa.
Sasa tukiwa ndo hivyo, tuko katika huo msimu wa Valentines. Kuna mambo mengi bana yanakuwaga yanatokeaga hicho kipindi. Kuna wale wanakuambia ukiona nimepostiwa sana usiulize maswali mengi, hiyo siku ni birthday yangu. Kumbe ni anajaribu tu kuleta decoy. Sasa kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuviepuka wakati wa msimu wa Valentines. Unajua hilo?
Ndio.
Unajua hilo?
Love Cruisers watakuwa hawajui. Yeah. Kuna baadhi wanaweza wakawa wanajua, lakini kuna baadhi wanaweza wakawa hawafahamu.
Ya, unaweza kawa. Sasa Love Cruises, wewe kama wewe unayetusikiliza hapo, hebu tuambie Kwa upande wako, sisi upande wetu tunao pia, lakini kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyaepuke katika msimu wa Valentines.
Yeah. Yeah.
Ndio unakuwa unataka kumtoa bebi wako out, unataka uende ukachafue, umuoneshe kwamba leo bana huyu lazima aseme aite maji mma.
Yeah. Mma, yeah. Jamani, hey, lakini niendelee tu kuwakumbusha hapo hapo kwenye mma. Jamani, hela msitengeneze maua. Mmeisikia BOT jamani, hela tusitengeneze maua. Jumatatu tukakutana tuko selo, tafadhali sana.
Kwa sasa hivi haitakiwi kufanya ile maua ya hela.
Kama mtu anataka kukupa hela, atafute tu kiboksi chake, atengeneze kibunda kizuri, akiweke pale, atilie maua juu, lakini sio kuikunja ile pesa aitengenezee maua.
We.
So please. Yeah.
Kwa wale waliotengenezewa ndio imeisha hivyo, bora ya wale. Sasa hivi njoo na vibunda hizi. Maua njoo nayo, njoo na vibunda pia.
Yeah. Ukiona kabisa.
Sasa tunatakiwa cha kwanza kabisa ni kuepuka kutumia pesa kupita kiasi.
Mbona umeanza kutupangia mapema hivyo jamani?
Hapa nilijua tu utaleta shida.
Hii sijapenda. Imekuwaje ya kwanza? Ilitakuwa hata hiyo ya mwisho mwisho.
Mimi sinawaambia ndugu zangu na wafahamu.
Neli, ututakii mema sisi.
Mimi ninawaambia mapema ndugu zangu, sababu ni story ya masaa 24.
Aha.
Usipokuwa makini kesho tutatafutana.
Okay.
Au ninasemaje?
Yeah, sure thing.
Kama na lolote sema mne. Kama unapinga.
Yeah, Dr. Nelly anavyosema jamani, epuka matumizi makubwa sana siku ya Valentine. Yeah. Wenyewe wanakuambia jikune unapojiweza, usifikie stage ya kwenda kukopa, kwenda kutafuta sehemu nyingine, kwenda kuweka bond vitu ili uweze kufanya kitu kikubwa kwa mpenzi wako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo jaribu kwenda kutokana na bajeti yako ambayo kesho ukiamka haitokuumiza wala haitokukasirisha. Yeah, ili uweze kujisaidia. Unajua bwana, nawe sometimes ukiingia kwenye madeni afya ya akili inapata changamoto. Yaani kuna namna huwezi kuwa sawa.
Lazima uchanganyikiwe. Yaani wewe epuka hayo madeni madogo madogo yanayokuja kukuletea shida. Matumizi ya kujionesha, uonekane wewe bana
Yeah. Unazo nyingi kibopa, please.
si bado upo. Sasa usikubali hizo pressure za mitandaoni hizo zikakufanya ukajikuta unafanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako.
Ndio
Vitakuumiza mzee baba.
kabisa.
Yeah, so be careful, usitumie sana kupita kiasi. Kujilinganisha na wengine mazee.
Hairuhusiwi kiafya ya akili. Yaani leo nazungumzia kwenye masuala ya mental health guys.
Yeah.
Tunachanganyikiwa sana, tunapitia changamoto nyingi kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe angalia bajeti yako. Kama mpenzi wako hawezi kuridhika, basi jua ye naye sio mpenzi wako. Mpenzi wako anatakiwa kuelewa sometimes.
Bwana bebe, mazingira si unaelewa.
Yeah.
Mshahara hujatoka. Tarehe 14 ni katikati huku.
Alafu hapa katikati baada ya Valentine kuna mambo mengi ya msingi yanaanza, kwa hiyo lazima watu muwe mmejipanga vizuri.
Wewe mwenyewe si unajua. Kingine bana ni matarajio amne.
Okay.
Expectations.
Tutalia sana. Nadhani mimi nitakuwa wa kwanza kulia. The way I'm expecting, my expectation right now ni top notch.
Wewe unategemea nini?
Mimi siku hiyo nategemea nili utaniletea maua yako well settled na nini, yana vitu vingi.
We.
Lakini pia nitapokea labda zawadi kutoka kwa Love Cruises, yani na expectations nyingi sana.
Okay.
Sasa ukiniambia ni low my expectations, utanichanganya.
I think itabidi na mimi sasa niwe serious. Umenishtua ghafla.
Yeah. Na bora nimekushtua mapema usije ukasema ukujua. Yeah.
Okay, so expectations guys. Yeah, expectations muda mwingine zinakata vibe.
Yeah.
Maybe you'll expect something big kutoka kwa mtu wako, alafu akaja akakusurprise tu na kitu ambacho hukutegemea kama ndicho atakachokuja nacho.
Seti ya 25,000 ulikuwa unawaza labda utaanzia kuanzia iPhone 17 huko. Wametoa seti ya cheni yako 25,000. Unanuna.
Maskini. Sisi wanaume sijui tunapewa nini, ila unashangaa unaletewa tai.
Yeah, tunapenda muwe smart.
Smart tie, umenunulia mashati.
Yeah, we love you guys.
Tai hiyo nitavaa kwenye form 6.
Tunakuwa tunawaangalia, tunaona mashati mnayo mengi alafu tai hamna. Yaani ujue sisi huwaga tunaangalia vitu vya muhimu zaidi.
Vitu vya muhimu.
Yeah. Imagine.
Amne.
Yeah.
Okay, vitu vya muhimu. Wacha mimi nisikilize.
Yeah.
Okay. Kitu kingine bwana. Ahadi zisizo za ukweli. Watu wanaahidianaga sana bana hivyo vitu.
Kabisa Neli, hiyo inaumiza.
Yaani kuna watu hapa wameshaahidiana hata hiyo siku tutakachofanya hivi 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 hivi. Hiyo siku ikifika sijui atafanya hivi hivi hivi. Alafu siku inafika.
Basi mambo yanakuwa yamebadilika, labda ratiba imebadilika.
Mambo yanabadilika.
Yeah, sometimes ratiba zinabadilika, mifuko inabadilika. Yeah, na ndio maana unaambiwa ukiwa una plans za kufanya vitu vikubwa kwa mtu wako, just fanya kama surprise.
Yeah.
Usimwekee mtu ahadi ambayo yeye mwenyewe anakaa na expect kwamba atakuja lile gari aloniahidi ndo nitapewa mwaka huu, aliniambia mwaka huu kwenye Valentine. Afu kumbe wewe unakuta mambo yako hayajaenda sawa.
Yeah. Umemshtua mwenzio. Babe, unapanga kunifanyia nini hii Valentine's? Okay. Mambo na hapo anajichanganya sasa.
Yeah.
Maybe tunataka tuende tukafanya hiki hiki, tafuta sehemu yoyote unataka twende, tunaenda. Sawa, hivi hivi, zawadi yote unayotaka.
Nitakupa.
Yeah, unampa mtoto wa watu high hopes. Inafika hiyo siku I say, kumbe rafiki yangu ulitoa ahadi kubwa ambazo wewe uliona tu fresh.
Yeah.
Ila kumbe uko na uhakika mwisho wa siku huzitimizi. Unamkata moyo mtoto wa watu.
Kabisa.
Vibe inapotea. Anakuona wewe mzugaluga bwana.
Ila hii nayo kuitetea ni ngumu. Sasa kwa mfano ushaniahidi sasa hivi ploti fulani maeneo, alafu unakuja imeisha jiali. Jua huwa tunaliaga sana, ni vile tu hamjui mapigo yetu ya moyo yanadunda tofauti.
Ahadi hizo. Labda umwahidi ile ya muda mrefu.
Yaani kuna siku mpenzi wangu nitakufanyia.
Nitakufanyia hivi. Kuna siku tu.
Yaani kuna siku nitakuna hivyo.
Hiyo hata ikikaa miaka 20 fresh.
Lakini tunaamini ipo siku. Lakini ya kuniambia kwamba Valentine hii kuna jambo litatokea, alafu ghafla
Nakupa kitu hiki. Mazee, vitu vya kuepusha hivyo. Kwa hiyo wewe katika msimu huu wa Valentines bana, unachotakiwa kufanya ni mpe wakati, mpe muda mpenzi wako.
Kabisa.
Peaneni muda, have some good times, enjoy. Na ukipata bahati ya kuwa na sisi pale Onomo, utaenjoy sana.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.